Okay, shughuli yetu sisi ni mmoja tu, kuhakikisha wewe unapata burudani za kutosha za habari kutoka ndani pamoja na nje ya nchi, exclusive interview pamoja na stories zote ambazo zina trend kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Of course, hii hapa ndo sehemu yako wewe sahihi ambayo unaweza ukakutana na hizo stories zote, au vipi? Sasa leo niko na moja kati ya story ambayo ina trend sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na story hii inamuhusisha CEO wa Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia HARMONIZE aka Tembo, au vipi? HARMONIZE amekuwa haishiwi matukio kila siku ambayo inaitwa leo, na hii ni kuelekea kwenye kilele cha yeye kuachia albamu yake ya High School ambayo ni tarehe 5, na ndio siku sahihi ambayo sisi tunategemea kuisikia High School kwenye masikio yetu, au vipi? Na kubwa zaidi ni kwamba High School tayari imekwisha achiwa track list zile ambazo zitakazokuwa zinapatikana kwenye hiyo album. Of course ni mikwaju 16 ambayo itakayopatikana humo ndani, na tayari tumekwisha sikia ngoma zaidi ya 4 ambazo ziko kwenye High School tayari zimekwisha toka. Of course siku ya jana HARMONIZE pia aliachia track nyingine ambayo inafahamika kwa jina la I Wish, moja kati ya track ambayo inapatikana kwenye mitandao ya kijamii, I mean kwenye mitandao digital platforms za kuuza muziki online, au vipi? Na kubwa zaidi ni kwamba of course we all knows kwamba kumekuwa na utaratibu wa ugawaji wa tuzo sasa hivi, au vipi? Tuliona kwenye BET Diamond alikuwepo pale kutuwakilisha, lakini alikosa. Second time sasa hivi tumemuona kwenye MTV EMA kama Best African Act, na tunasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitakachotokea, au vipi? Of course HARMONIZE yuko zake nchini Marekani na DIAMOND alikuwa nchini Marekani, lakini DIAMOND amekwisha rejea sasa hivi Tanzania siku ya jana. HARMONIZE still bado yuko nchini Marekani akiendelea na hatua yake. Kubwa zaidi limekuwa ni kwamba watu hawaoni kitu ambacho anachokifanya HARMONIZE nchini Marekani. Watu wanauliza kuwa HARMONIZE anafanya kitu gani huko, mbona hata shows ambazo anazozifanya tunaona ni shows chache kuliko vile ambavyo yeye anashare kwenye page yake ya Instagram vitu ambavyo vinaendelea ama harakati ambazo anaendelea kuzifanya nchini Marekani, si ndio? Sasa yes, back to the business ni kwamba tuzo za Afrima zimeanalyze majina ya wasanii ambao watakaokuwa wanapatikana kwenye tuzo hizo, and of course HARMONIZE wala msanii yoyote wa Konde Music Worldwide hajaweza kuparticipate kwenye tuzo hizo, iwe HARMONIZE, Ibra ama wasanii wengine ambao wanaopatikana kwenye record label hiyo, au vipi? Nilipiga story last week, I mean last 2 weeks na moja kati ya washikaji ambao ni wa karibu sana wa HARMONIZE, lakini pia naye ni msanii H Baba, na akazungumza kuwa HARMONIZE hataki kujihusisha na masuala ya tuzo kwa sababu tuzo zinanunuliwa sasa hivi. Sasa hivi watu wanatoa pesa then wanaweza kununua tuzo. Yani tuzo zimekuwa biashara, umenielewa? Mtu ambaye hadeserve akitoa tu pesa then anaweza kupewa tuzo, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti sana na kimekuwa na comments nyingi sana. Watu wakisema kuwa HARMONIZE amewahi kunukuliwa akiwa analilia tuzo zirejeshwe, tuzo za Tanzania ziweze kurejeshwa kwa sababu hazipo sasa hivi tuzo, na watu wamekuwa wakishindana kupitia views za YouTube, which is sio kipimo cha msanii kuwa mkubwa. Kipimo cha msanii kuwa mkubwa ni pale ambapo anapopokea award ya yeye kuwa amefanya vizuri kwa kipindi hicho, au vipi? Sasa yes, Afrima zimetoka nomination na HARMONIZE hajaweza kuparticipate wala msanii yoyote kama nilivyokuambia, lakini good news ni kwamba siku ya jana tuzo za East African Music Awards zina maarufu kwa jina la AEUSA ama EAUSA ni moja kati ya tuzo ambazo zinafanyika nchini Marekani. Zenyewe zimeweza kutoa majina ya wasanii ambao watakaokuwa wanawania tuzo mbalimbali kupitia kwenye tuzo zao, yani vipengele mbalimbali vya tuzo ambazo wasanii watakaokuwa wanawania, au vipi? Good news ni kwamba CEO wa record label ya Konde Gang, hapa namzungumzia HARMONIZE, pia naye ameweza kuapia kwenye hizo tuzo, kwenye nomination, na HARMONIZE atakuwa akiwania tuzo ya msanii bora wa East Africa akiwa anachuana na wasanii mbalimbali akiwepo kama Alikiba, DIAMONDplatnumz, umeelewa na watu wasanii wengine tofauti tofauti ambao watakaokuwa wanapatikana kwenye kipengele hicho. Sasa masaa machache kupitia kwenye Instagram page ya msanii HARMONIZE amewashangaza watu wengi sana baada ya kuweka caption hii kwenye Insta story yake na kuonyesha kuwa kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, umenielewa? Lakini caption hiyo haijaweza kukaa muda mrefu sana baada ya yeye kuifuta. Ilikuwa ni masaa 6 tangu amepost na akaandika, "I'm not nominated to any award, so please don't waste your bundle, Konde Gang FC only." Akaweka kile ki emoji cha peace and love, umenielewa? Sasa hii imekuwa ikitembea sana kwa haraka kwenye mitandao ya kijamii, and of course Harmonize baada ya kuiposti hiyo masaa machache tu akaweza kuidelete Insta story hiyo. Watu tayari kwa unajua wambea tayari wamekwisha screenshot na kuona kitu ambacho Harmonize tayari ameweza kukishare kwenye page yake ya Instagram. Watu wengi wamekuwa wakisema kuwa labda Harmonize amekuwa akifanya kitu hiki, amefanya kitu hiki kutokana na mihemko, labda amekasirika kuonekana kuwa hajawa nominated kwenye tuzo nyingine tofauti tofauti, amekuwa nominated kwenye tuzo hiyo, na watu wengi sana wamesema kuwa Harmonize amedisrespect, I mean, tuzo hizi, amezikataa tuzo hizi kutokana na yeye kuwa nominated kwenye hizi tuzo, huenda zikawa ni tuzo ndogo. I mean, Harmonize hataki kushirikishwa, na watu wengi wakawa wanasema kuwa ni kitu gani ambacho Harmonize ameamua kukifanya na kuzikataa waziwazi. Mbona wasanii wengine wakubwa ambao wako nominated kwenye hizi tuzo hawajaweza kuposti wakikataa tuzo? Umenielewa eh? Hii inaonyesha kuwa Harmonize hayuko tayari kuweza kushiriki kwenye hizi tuzo ama ni kitu gani? Ama kuna uwezekano pia waandaaji wa tuzo hizi wakaweza kumremove Harmonize kutokana na yeye alivyoposti kwenye Insta story yake, labda kama wameona na vitu vya namna hiyo wakaweza kumremove kwenye nomination. Umenielewa eh? Vitu vingi sana vimekuwa vikizungumziwa kutokana na Harmonize kuweza kushare kwenye Instagram page yake kuhusiana na tuzo hizi. Na je, yuko sawa ama yuko sahihi kwa yeye kuweza kuzikataa tuzo hizi waziwazi mbele za watu, ama anawajengea nini pia mashabiki zake ambao wao, I mean, wanamkubali Harmonize kutokana na kazi yake ambayo anayoifanya? Ama waandaji wa tuzo hizi watamuonaje Harmonize yeye jinsi ambavyo ameamua kuzikataa waziwazi tuzo hizi? Je, ni kutokana na mihemko ambayo yeye yuko nayo sasa hivi, labda kuonekana kuwa hana thamani ambayo yeye anahisi yuko nayo na watu wamekuwa wakimpa hiyo thamani? Waandaji wa tuzo tofauti tofauti wamekuwa hawaonyeshi kutokumthamini, I mean, kutokuthamini kazi yake ambayo yeye anayoifanya. Umeelewa? Kila mtu yuko na maoni yake. Kwa mimi nahisi Harmonize hayuko sahihi kuweza kuzikataa waziwazi tuzo hizi, kuweza kuzichana na kusema kuwa yeye hayuko nominated kwenye tuzo yoyote, wakati yeye ni moja kati ya wasanii ambao pia wanalilia tuzo ziweze kurudishwa, na tuzo ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinaweza kumlevel msanii kuwa yuko kwenye level gani sasa hivi. Kinaweza kumfanya msanii kuonekana kuwa kazi yake imekuwa delivered kwa watu kwa ukubwa gani. Umenielewa eh? Sasa sijajua kwa maoni yako nini ambacho uko nacho saa hii. Dropisha comment yako chini video kwenye uwanja wa comment section, then tuambie wewe unahisi Harmonize yuko sahihi kuweza kuzichana tuzo hizi ikiwa yeye yuko mbioni kuachia albamu yake. Of course, na kitu gani ambacho wewe unachokitegemea kutoka kwenye albamu yake tarehe 5, na leo ni tarehe 3, we have 2 days ahead kuweza kuisikia High School kwenye masikio yetu. Usisahau pia kusubscribe for this and much more. Make sure pia una turn on notification kwa stories nyingi zaidi ambazo sisi tunakuwekea wewe kwenye YouTube account yetu. Thanks.